Nilisema mpira ni dakika 90, kudu 90 dakika. David Molinga Falcao anaruka juu, anaweka mpira kwa ndani ya kamba kule. Mwalimu Kashasha, naona kocha wa timu Yanga anarusha viva. Bao ni 2-2. Anasema kwa ishara, anawazomea hapa. Wale wa force official pale. Mwalimu,
Asante sana Jesse John. Baada ya kuwa Yanga wamefungwa, licha ya kwamba walicheza vizuri toka mwanzo, lakini walipoteza nafasi nyingi mno. Jitihada, ubunifu, kujitolea hakukuwa kwa kiwango hiki. Kazi nzuri aliyoifanya Abdulaziz Makame, lakini kwa move nzuri kutoka eneo la katikati anakocheza kwa kiwango cha juu sana, Feitoto Salim pamoja na Haruna Niyonzima wametembeza mpira, ikapigwa moja ndefu. Makame alichokifanya ni kupiga semi volley Leon pass kutoka upande wa mashariki. Alichokifanya Molinga alikuwa anakimbia kama anapishana ule mpira, akapiga side flicking head, ule mpira ukapishana na Barola, kanyosha mikono, mpira ukenda kambani. Ilikuwa ni goli moja zuri kwa maana ya akili, maarifa. Huu ndio ubunifu tunaozungumza mara tunapozungumza striking force kuwa creative na maana ya uonaji wa mipango ya ajabu ajabu. Kwako Jesse John.
2-2. Mishale ananiambia ni saa 3 kasoro dakika 4. Hatuna la ziada kutoka katika uwanja.